Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Morogoro imefanikiwa kuwanasa Bwana Salim Tupa na Daniel Miamba baada ya kukutwa na hatia ya kutoa hongo kwa watumishi wa mamlaka ya vitambulisho vya uraia NIDA kwa lengo la kurahisisha kupata huduma hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Morogoro Bwana Manyama Tungaraza amesema watuhumiwa hao walinaswa na maafisa wa TAKUKURU baada ya kuwekewa mtego kufuatiwa taarifa ya maafisa wa NIDA kuwepo kwa watu hao wanaoshawishi kupokea hongo hiyo. Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Mimi ni Farid Ngatumbura.
Ndugu wanahabari, ofisi ya TAKUKURU ilipokea taarifa kutoka watumishi wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA wakilalamika kuwa wamekuwa wakishawishiwa kupewa hongo na wateja wao ambao ni wananchi wenye uhitaji wa vitambulisho vya taifa ili wapatiwe vitambulisho hivyo mapema. Baada ya uchunguzi wa awali kufanyika, ilibainika kuwa ni kweli mteja mmoja alikuwa anashawishi afisa wa NIDA kupokea rushwa ya shilingi 30,000 ili apatiwe upendeleo wa kupata kitambulisho mapema. Wakati maafisa wa TAKUKURU walipokwenda katika ofisi za NIDA kwa lengo la kukamata mteja ambaye alikuwa anashawishi rushwa, na kabla ya mteja huyo ambaye alikuwa anashawishi rushwa kufika, ghafla mteja mwingine alifika katika ofisi za NIDA na kushawishi tena rushwa na kutoa shilingi 20,000 kwa afisa wa NIDA na akakamatwa na maafisa wa TAKUKURU. Bwana Salim Kasimu Tupa alifikishwa mahakamani na akafunguliwa kesi ya jinai namba 128 ya mwaka 2023, na mwingine alikuwa anaitwa Bwana Daniel Kaipai Miamba. Kwa siku hiyo wananchi waliokamatwa na maafisa wa TAKUKURU kwa kosa la kushawishi maafisa wa NIDA kupokea rushwa walikuwa wawili, na baada ya kukamatwa walipelekwa mahakamani na wote wawili walitiwa hatiani, ambapo walihukumiwa kwenda jela miaka 2 au kulipa faini ya shilingi 500,000, na walifanikiwa kulipa shilingi 500,000 wakaondoka. Nitoe rai kwa wananchi wasishawishi au kutoa hongo wanapokuwa na uhitaji wa huduma zozote toka katika ofisi za umma, kwani ofisi za umma hutoa huduma katika ofisi bila kutoa rushwa, kupokea rushwa au bila kushawishiwa, na wakitenda kosa kama lile watakamatwa kama hao niliowataja. Lakini pia niwakumbushe watumishi wa umma kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma, na pale wanaposhawishiwa na wateja kupokea rushwa kama kishawishi kwao kwa kuwapatia huduma mapema au bila kuzingatia taratibu, wanapaswa kutoa taarifa katika ofisi ya TAKUKURU iliyopo jirani kama watumishi wa NIDA Morogoro walivyofanya, ili liwe fundisho kwa wateja wanaotumia fedha kwa ajili ya kujipatia huduma bila kufuata taratibu au utaratibu uliowekwa na taasisi husika.